Leo mtu aje kwambia tukiulizwa madhehebu yako sema nane, sema Uislamu huwa sammakumul muslimina min qabl, kutumia aya akaipotosha katika fahamu yake. Ukiulizwa dhehebu lako, ukiulizwa dini yako ndio sema Muislamu, sio madhehebu. Kuna tofauti baina ya dini na madhehebu. Ukiulizwa wewe dini yako nani, sema mimi Muislamu, si ndio? Dini yako hiyo. Lakini mtu ambaye uulizwa dhehebu lako ni lipi, sema Muislamu ni dini ama dhehebu? Si vituko hivi. Uislamu ni dini ama madhehebu? Kama anavyosema huyu mzushi katika wazushi, Uislamu ni dini. Sote tukiulizwa wewe dini yako nani, wasema nini? Mimi Muislamu. Ehe, wewe Muislamu sasa. Sasa katika hao Waislamu mimi naona mko makundi mengi, kuna masufi wale, kuna wale mashia wale, wewe nani? Mimi Muislamu bwana. Hata mshia pia sema Muislamu, hata msufi pia sema Muislamu. Na magurupu yote yale ya upotofu, Mu'tazila, Ash'ira, kina Jahmiya, wote wasema wa nani? Wote wasema Waislamu. Wewe ni Jahmi? Wewe Mu'tazili, listi itakuwa ndefu baba. Ana salafi, intahaina, mubtada na khabar. Wish ana salafi, untahaina. Kwa hiyo ukitaka kumjua nani ana salafi, maana yake mimi Muislamu nafuata Qur'an na Sunna ala fahmi salafi al-umma. Sasa hii sentence ndefu, ana muslimun ala alkitabi wa sunna bifahmi salafi al-umma, ndefu hii, wasema ana salafi. Kwish, kuna tatizo gani hapa ndani? Hilizwa dhehebu lako, sema ana salafi, sikwish. Sema mimi Muislamu, utaleta maswali mingi baada ya hapo. Kusema mimi Muislamu, atakwambia yule sikukuuliza dini mimi. Mimi nimekuuliza wewe uko dhehebu gani? Wafuata madhehebu gani wewe? Mimi nafuata madhehebu ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi. Na yule mwingine ana madhehebu yake. Sasa mimi Tijani, tariq at-Tijaniya. Na yule mwingine anasema mimi ndio bandi. Na mwingine Naqshbandia. Na wengine hivyo hivyo. Wewe angalia hilo jina lenyewe linketi kibandia bandia. Aitwa Naqshbandia. Sallallahu alafia. Alhamdulillah alladhi afana mimma ibtalahum.